Habari za wakati huu mwana michezo, mwana sports, mtazamaji wa Laxy TV. Tunakuhakikishia Laxy TV tupo kukupa habari za kimichezo, na leo tupo na habari za kimichezo Simba Sports Club. Kinachoendelea katika klabu ya Simba Sports Club ni mchezo ambao wanaenda kukutana nao tarehe 20 dhidi ya Al Ahly. Na mimi ni Cosma Constantino, niko na Baby Mary hapa, tutaenda kupiga story mbili tatu, atuambie yeye ana lipi la kuzungumza kuelekea mchezo huo, pia maandalizi yao. Tunaona leo wamezindua jezi za kwenda kwenye mchezo huo wa African Football League. Yupo na Baby Mary atuambie zaidi. Baby Mary, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema mzima?
Mzima kabisa.
Vipi, umepoa anasema.
Nimepoa, nashukuru Mungu. Leo hii tulikuwa katika tukio kubwa la kihistoria kuelekea kwenye mechi yetu ya African Football League. Kwa naamini tumeona target na dhamira ya management ya Simba pamoja na mzabuni wetu wa jezi Sandaland the Only One wametuletea jezi mpya kuelekea katika mechi hii ya leo. Sisi kama mashabiki na wanachama tumepokea vizuri, na hasa mimi nikiwa kama mfanyabiashara pia nimepokea vizuri, kwa nimeamini kwamba nimekuja kuongeza kitu kipya, kuliongeza soko la jezi. Yeah.
Okay, Baby Mary, tunaona leo hapa rasmi mmezindua jezi. Pamoja na kuzindua jezi, hamasa yenu inaanza kesho, maandamano kuelekea kule Coco Beach dhidi ya mchezo huu. Wewe umeupokea vipi na ya maandamano umeyapokea vipi?
Maandamano nimeyapokea vizuri. Kwanza ni ufunguzi mzuri wa hamasa, ukiacha tu maandamano, lakini pia kutakuwa na mabonanza mbalimbali kama matawi ya Simba yatashiriki. Lakini hiyo imetupa morale kwamba hii ni kitu kizuri, kitatupa hamasa kwamba kuwakumbusha hata wale ambao walikuwa hawajui tarehe 20 kuna nini hapa Tanzania, wataona kwamba watu wa Simba wana jambo lao. Na kama unavyojua Simba ikiwa na jambo lake ni Tanzania na Afrika kiujumla inaweza ikasimama, kwa sababu taarifa zinasambaa sehemu mbalimbali, wanachama na mashabiki tunakuwa busy na jambo letu. Kwa hiyo ufunguzi huu nimeona ni ufunguzi mzuri. Pia itatupa fursa hata sisi wafanyabiashara kupata watu wengi kwenye mkusanyiko mmoja. Kwa hata na sisi tunaweza tukatengeneza maokoto mazuri tu. Yeah.
Imekugusa vipi hii ambayo umefanya uzinduzi, mechi mnaenda kukutana nayo hiyo, mmefanya uzinduzi tayari lakini bado semaji imegusia kuna uzinduzi tena wa jezi nyingine mnapoelekea mashindano mengine?
Yeah. Nimepokea vizuri, nimeona kwamba Simba ni timu kubwa na kila mechi kubwa inahitaji ubadilike. Hii African Football League ni mashindano ambayo ni mapya. Na kama Simba na Tanzania kwa ujumla tumepewa nafasi ya kufungua mashindano haya. Kwa hiyo imetupa advantage kama wanachama na mashabiki, pia kwa sisi wana Simba hata kuvaa kiti mpya hatuoni kama ni kitu cha utofauti. Tunaona ni kitu ambacho cha kupendeza, kinatubadilisha na kinatupa muonekano mpya. Unapoingia kwenye mashindano makubwa Afrika lazima uingie kitofauti. Al Ahly wanatambua Simba ni timu ya aina gani, lakini hata sisi tunaenda kukutana na timu ya aina gani. Kwa hata ukienda ukimwanzishia kumbipu tu kimuonekano, yeye mwenyewe anajua tupo serious na hili swala. Yeah.
Binafsi umepokea vipi?
Nimepokea vizuri kwa uzinduzi wa jezi mpya. Nafurahi kama nilivyosema, mimi ni mfanyabiashara, napenda kila siku niwe na kitu kipya kwenye kazi yangu. Kwa hiyo jezi mpya ilivyotoka haimaanishi tu kwamba tumeenda kuwini kama mashabiki, lakini hata mimi Baby Mary nimeenda kuwini kwa upande wa biashara. Kwa hiyo inanipa morali zaidi kuelekea mechi hii kwamba nitafurahia mechi hii, tunaenda kukutana na timu kubwa Afrika, lakini pia nitafanya kazi katika mechi hii, nitauza jezi mpya, kila mtu atakuwa na mwitikio wake wa tofauti.
Unafikiri presha yenu kuelekea mchezo dhidi ya Al Ahly tarehe 20 utakuwa ni una morali namna gani? Maana mmetoka kushinda game kule Singida.
Morali ni kubwa, morali yetu ni kubwa kwa sababu hatujapoteza mechi yote ya ligi, lakini pia tuko group stage katika Champions League. Hii inatupa hamasa kwamba tunapoenda katika mashindano haya tunaenda pia kutengeneza nafasi nyingine nzuri zaidi. Unapokuwa uko group stage Champions League, lakini NBC Tanzania Bara unaongoza juu na ukiwa umemwacha mtani wako ndani ya pointi, sio chini ya pointi 3, inatuongezea kwamba ile kitu ya kujiamini zaidi. Tunaenda kwenye African Football League, ni mashindano mapya, lakini kama Simba ni miongoni mwa vilabu 8 Afrika vilivyopewa kipaumbele vya kushiriki mashindano haya. Ukiacha tu kushiriki ni ufunguzi. Kwa hiyo nilivyopokea mimi ni kwamba Simba inazidi kuwa kubwa zaidi, inazidi kutambulika, sio Tanzania na Afrika tu bali hata duniani kwa ujumla, kwa sababu naamini viongozi wetu wamesema wanaweza wakaja rais wa FIFA, wakaja viongozi wakubwa wa soka barani Afrika na duniani. Kwa hiyo inatuongezea pia, inatutanulia wigo hata katika klabu yetu kufanya Mazuri zaidi.
Wewe unafikiri wameangalia vigezo gani kwa Simba Sports Club? Maana tukiangalia kuna timu nyingi sana.
Ya, timu ni nyingi, lakini haibadilishi kwamba Simba the Giants of Tanzania kwa mpira, lakini hata kwa mambo mengine. Ukiangalia ndani ya misimu minne hapa ya nyuma, Simba ilikuwa ikiongoza katika vilabu vyote Tanzania kushiriki mashindano ya Champions League Afrika, lakini tulikuwa tukifika nafasi nzuri, tuliweza kufikia robo final takriban mara tatu, nafikiri na ya nne ile. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba tayari ilikuwa ishavuka level zingine. Ndio maana wakaona kwamba ile Tanzania kuna team Simba. Haimaanishi kwamba wengine sio wazuri, lakini hao wengine watakuwa wafuate nyayo zetu za Simba kwamba Simba iko hapa, kwa nini sisi tusifike hapa? Kwa hiyo acha tu tuwe wawakilishi, kwa sababu hili jambo ni la kwetu, wengine aliwahusu, lakini kupitia sisi watapata picha ya nini, kwa nini Simba awe pale.
Mpaka sasa kuna mashabiki wameshagawanyika, wengi wapo upande wa Robertinho, wengine wapo upande sio wa Robertinho. Wanasema tunashinda, lakini ushindi wenu ambao wanashinda tuseme, wanasema hauridhishi. Wewe kama Baby Mary una lipi la kuzungumza juu ya Robertinho na mnaelekea kwenye michuano ya tarehe 20?
Mimi na imani na kocha wangu, imani yangu ni kubwa kwa sababu mara mwisho tumecheza na Al Ahly tulikuwa na Uchebe hapa, lakini tunaenda kucheza na Al Ahly katika African Football League tukiwa na Robertinho, na target yetu ilikuwa ni kuifunga Al Ahly na tuliweza kufikia zaidi ya mara mbili target yetu, lakini kwa mara hii ya tatu tunahitaji kwamba Al Ahly sio kushinda goli moja. Kwa hiyo target ya Robertinho ni kujua tunapata matokeo mengi. Ndio vilio vyetu sisi kama wanachama na mashabiki.
Haijalishi mnashinda vipi.
Haijalishi tunashinda vipi, tunachohitaji tu ni magoli mengi, kwa sababu unapomfunga Al Ahly hapa goli tatu, unapoenda kwake una advantage ya kitu fulani cha kuanzia. Lakini unaposhinda goli moja hapo ukienda kule lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo hao wanaosema sijui kuna makundi, mimi sijaona makundi. Zaidi tu kuna watu wale wabatukaji, kuna mambo mengi wanazungumza, lakini kwa mtu anayejua mpira na anaitambua Simba na anamtambua Robertinho, naamini mechi hii ndo mechi yake ambayo ya kutuweza kuturudisha wana Simba na kumwamini kwamba tuna kocha mzuri.
Lakini umeona magrupu?
Magrupu mimi sipitiagi message. Hapa nina grupu nyingi, lakini kupitia message ni changamoto sana kwa sababu kila mmoja anaongea lake. Tuna makocha wengi sana kwenye magrupu yetu.
No, nazungumzia magrupu ya klabu bingwa.
Ya, magrupu nimeona, magrupu ni mazuri na advantage yetu kubwa na nzuri, pointi 9 nyumbani, lakini tunataka tupambane katika timu moja tuweze kuifunga home and away.
Lakini Wydad Casablanca amerudi tena mapema.
Ya, amerudi na kuzingatia tulicheza naye akiwa kama bingwa mtetezi katika Champions League robo finali, lakini tuliweza kupata matokeo mazuri nyumbani na away pia tuliweza kutengeneza nafasi nzuri tukaweza kutolewa kwa matuta. Kwa hiyo amekuja tena, haibadilishi kwamba target yetu ni ile ile, hakuna kinachobadilika. Tunahitaji kwenda katika hatua robo final na hatimaye kuendelea mbele zaidi.
Neno la mwisho, hamasa yenu mnayoelekea kesho, unawaambia nini mashabiki wenzio?
Nawaambia mashabiki na wanachama wa Simba tuna mechi kubwa tarehe 20, hamasa zinaanza kesho. Haya yote kwamba ni umoja wetu, mshikamano wetu ndio kwenda kufanya ile mechi yetu kuwa nyepesi kwetu. Al Ahly timu nzuri, tunaiheshimu. Hatuwezi kubadilisha kwamba ndo timu katika vilabu bora Afrika, huwezi kuiacha kwenye namba moja. Kwa hiyo yote kwa yote inakutana na Simba ambao pia inahitaji kufikia hatua zile. Kikubwa dua, tushirikiane, supportiane, tupe support timu yetu. Mimi naamini Al Ahly anaondoka mapema. Hatuishi kwenye mechi mbili tu. Tunaendelea mbele zaidi.
Okay, shukrani sana, kila la heri.
Thank you.
Thank you. Na huyu ndo Baby Mary ambaye tuko tukipiga naye story, Baby Mary wa Simba Sports Club. Mtazamaji wa Laxy TV, tunakuletea habari za kimichezo na Simba Sports Club kesho itaanza hamasa kuanzia maeneo ya klabu mpaka kule Coco Beach. Kufanya hamasa zaidi kuelekea mchezo wao dhidi ya Al Ahly utakaofanyika hapo tarehe 20. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera ni Omar. Karibu.
Majirani!